Wiki chache tu kabla ya ujenzi wa barabara lodwar kitale lokichogio kuweza kukamilika, maeneo ambayo yalikuwa yametengwa kuweza kubomolewa ili barabara hiyo iweze kutengenezwa karibu na hospitali ya rufaa ya lodwar bado ingali imesalia haijaweza kurekebishwa na kurudishiwa zenge lililobomolewa na wanakandarasi hao waliokuwa wakitengeneza barabara, huku wagonjwa wakiwa na hofu, kwani wakora wamekuwa wakipitia hapo nyakati za usiku.
Mi naitwa Mheshimiwa Ikeny, MCA kanamkemer Ward. Tumeandamana na mwenzangu Mheshimiwa Ruth Kuya ambaye ni MCA wa Township. Tumeandamana kwa kutembelea hospitali yetu ya county. Hii ndio hospitali moja tu katika county yetu ambayo ni 5 level hospital. Tumetembea hapa kwa sababu cases mingi sana ya wizi ambayo imekuwa ikifanyika hapa, na kweli tumekuja tumepata kwamba kuna fence ambaye ilikuwa inatakana ijengwe na Chinese, na hii fence haijamalizwa, imemalizwa tu upande mmoja. Upande ambaye haijamalizika wametoa zile magari za hospitali zile za zamani ndio wameweka kama fence, alafu mahali pengine wameweka mabati. Kwa hiyo hali hospitali imepotesha vitu vingi katika hii hospitali kwa sababu ya wizi ambayo inaendelea, kwa sababu hakuna watchman ambao wako hapa. Ma watchman ambao walikuwa employed na county government wengi wametoroka kwa sababu hawajalipwa kwa muda mrefu.
Muda mfupi kiongozi huyu IK hata hivyo aliweza kuchukua fursa na kumpigia simu anayetoa tenda ya barabara na kisha akamwelezea kwamba kuna mdogo wake anayeshughulikia.
Mwenye anatakana afanye hii kazi ni subcontractor ambaye alikuwa subcontractor na Chinese. Tumesema kwamba jukumu sio ya subcontractor, jukumu ni contractor mwenyewe ambaye ni Chinese. So kwa niaba ya watu wa kanamkemer Ward na lodwar Township tunasema kwamba tunaomba serikali ya county iongee kwa haraka, huyo Chinese mwenyewe akuja amalize hiyo fence. Kama sivyo, sisi kama jamii ya township ama ya municipality ya Turkana County tutaandamana mpaka kwa Chinese. Chinese i stop ile kazi ndogo ndogo ambazo anafanya na akuja amalize hii fence ya hospitali ili tupate ku save resources ambazo ziko hapa kwa county, hapa kwa hospitali, kwa sababu tunajua kwamba chakula imepotelea hapa.
Magari haya makukuu ndiyo yanayotumika kama kuta la kukinga wezi wasiingie ndani nyakati za usiku.
Wetu Jeremiah Lomorukai itoe orders ya Chinese kuhakikisha kwamba hii fence ya hospitali imefanywa kwa haraka sana.
Hata hivyo, amemuomba gavana Jeremiah Napotikan maarufu Simba kuingilia kati swala hili. Hata hivyo, Mheshimiwa Ruth Kuya MCA lodwar Township pia naye aliweza kuwa na haya ya kusema akizidi kuwasuta waliobomoa zenge hilo.
Kuna mambo imetushtua zaidi. Hapa hospitali vitu vinaibiwa. Hapa hospitali dawa inaibiwa na inapitishwa mahali hapa. Hapa hospitali kuna vitu vingi vinapitishwa hapa, machuma ya hospitali, scrap hii ya magari yote inapitia hapa. Na nani amesababisha haya maneno? Ni Chinese. Hii ukuta ilikuwa imejengwa na hospitali. Wakati walikuwa wakitengeneza hii barabara, wakakuja wakabomoa hii ukuta ya hospitali. Wakasema ya kwamba wenyewe watarudisha tena kama vile wamerudisha ya prison. Sasa ya hospitali hawajamaliza, na hospitali iko na shida sana. Hata wezi wanaingia mpaka kwa maodi kuibia wagonjwa masimu. Na kuna shida kubwa tena, maaskari, hakuna askari yako kwa hospitali. Askari wote wameenda kwa sababu ya kukosa kulipwa pesa zao.
Kwa sasa hospitali hii ya rufaa ya lodwar ilikuwa na upungufu mkubwa sana ya ulinzi, wakiwa walinzi watatu pekee walioko katika hospitali hii na sasa wameongezwa.
Tatu. Na hii hospitali kubwa ya ajabu, hatuna choo, hakuna choo hapa. Choo ni hii mabati ndio wanaita choo, hiyo ndio choo. Na hii hospitali ni level 5. Sasa hii level 5 ninaambia governor achunguze hii maneno, aone Chinese wakuje watengeneze mahali pao. Mali ni yetu sisi, tutengeneze mahali petu, kwa sababu uzima iko hospitali, na kama watu wetu watakuwa wana Majambazi wanaingia ndani, watasima hata mashini za oxygen. Tuanze kusema hospitali ndio iko na shida na Chinese ndio ametupea hii shida. Kama MCA wa township, naambia Chinese, simamisha kazi yoyote unayefanya, kuja maliza hii ukuta kabla mimi na town yote kuandamana. Ile kitu inaitwa maandamano. Hakuna kitu utafanya hapa town kabla hujamaliza hii shida. Ulipata ukuta, hospitali imeweka ukuta, ukabomoa. Hii ni madhara mbaya sana Chinese wewe unafanya. Na sasa mali imefika sisi na wewe. Sisi hatutaki kujua contractor wako ni nani. Mimi nataka kujua wewe kwa sababu wewe ndio Chinese. Nitakutembelea kesho, mimi niko na wewe. Shida kubwa sana yenye nimeona ni shida kubwa. Kama hakuna ukuta, madawa yenye tunaleta, madawa inapitia hapa, inaenda ati hii magari scrap, hii magari ndio fence. Kweli Chinese, akili yako ni mzuri kweli kabisa. Chinese, wapi mahali ya maana sana ni hospitali na prison. Wewe ukaharakishia prison kwa sababu ya mabusu, siharakishia hata hospitali kwa sababu ya wagonjwa. Mi naona hata wamama wale wako wagonjwa zaidi wako hatarini ya kurepiwa kwa sababu uwezi wote wanaingia hapa.
Kuelekea hadi kwenye afisi kuu ya msimamizi wa hospitali hii ya rufaa, na akawa na haya kutuzungumzia kuhusu jinsi hali ilivyo kwenye hospitali hii.
Mwenzangu Ruth Kuya, wawili
Wajenga barabara ili waweze kumaliza hiyo shughuli, lakini kumekuwa na changamoto sababu wanatuambia watamaliza, watamaliza. Shida ingine pia ni drainage. Watu walijenga barabara wakafunga some drainage ambayo ilikuwa inaenda hiyo. Kwa hivyo hizo vitu yote tunangoja kama the engineer pamoja na Chinese, kama vile mmeona tu, watakuja tukae pamoja tuone kama hiyo kitu itasuluhishwa kwa haraka iwezekanavyo, ndio wagonjwa waweze kukaa kwa mazingira ambayo iko na ulinzi, kwa sababu.
Muda mfupi baadaye aliweza kupewa maswali na mheshimiwa wa wadi ya Kanamkemer, Mheshimiwa Ik, akimuuliza swali moja baada ya nyingine, huku akionekana kuepa mengine kuyajibu.
ndio imewekwa kama fence. Ni kama hata kuna wizi inaendelea kwa hiyo hospitali. Inaweza kuwa labda kuna madawa ambayo tuna complain kwamba kuna siku inapotea kwa inapitia labda hiyo barabara. Inaweza kuwa labda usiku kuna watu wakora ambao wanaingia kwa hospitali, wanaingia hata wagonjwa. So sisi tumeomba kwamba kesho asubuhi baada ya barabara.
Hospitali yako kwa ubaya, tunataka tusaidiane, tunataka hii hospitali yetu ikuwe level 5. Na level 5 hata ukileta wale watu wa nje wanaona level.
Kwa sasa wawakilishaji wadi hawa wamemtaka gavana wa sasa kaunti ya Turkana Jeremiah Napotikan maarufu Simba kulivalia swala hili njuga ili kuweza kuliangazia na kulichukulia kwa uzito zaidi ili wanaoishi ndani ya hospitali hii katika wadi tofauti tofauti wasiwe na hofu. Silas Rubani, Jamii Radio, kioo cha jamii, saa 1 jioni.